Msimu huu hivi nimemwona Hafiz Konkoni, mkono wake wa kushoto nikaa na mifuko miwili ya simenti. Ile header aliyopiga mabeki yule aliweka hivi. Nini hujaona?
Hafidhi wewe.
Hafiz Konkoni mkono wake mmoja wa kushoto mifuko miwili ya simenti. Alimwekea yule beki hivi. Refa akataka kusema faulo kwamba beki analia hapa. Mkono mmoja namna hii. Akapiga diving header, kipa akana siku nzuri kamgonga. Hafiz Konkoni amecheza dakika zake sio 5 sio 10 leo. Taratibu naye anaingia. Ukiangalia timu yetu tokea msimu uliopita kuja msimu huu, kuna quality imeongezeka in terms of playing style yetu, lakini pia na quality ya wachezaji. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu Nasib, mambo yanakwenda taratibu. Tukifika hatua inayofuatia hapo uliposema kuna kizingiti, tutakijua kwanza ni nani, ni Msudani au ni Mkongo, afu tutaishi naye.
Ali Gamondi tangu aanze kuifundisha Yanga hajawahi kuruhusu goli kwenye dakika 90 kuanzia mechi ya Kaizer Chiefs ngao mpaka leo hii. Tutegemee hiki kitaendelea?
Na hapa useme kwamba pia tumebadilisha beki wetu mmoja pale. Baka ameenda nje, amekuja Dickson Job. Maana yake unaelewa, tukifanya rotation pale bado ukuta wetu ni ukuta wa chuma. Ni ukuta ambao hautikisiki. Uzuri ukuta wetu sisi sio ukuta ambao unapostiwa Instagram. Ni ukuta ambao sifa zake ziko uwanjani. Unajua kuna ukuta hapa umekuwa maarufu kwa sababu ya Mpenja. Kuna ukuta wa Mpenja ameutengeneza unavuja kila siku. Watu hamsemi. Lakini huu ukuta wa Young Africans hauna kelele. Huu kazi yake ipo kwenye pitch. Akicheza yoyote bado ni ngumu kupata goli dhidi yetu kwa sababu ya quality na timu ilivyotengenezwa.
Ali, kwa timu ambazo zimeanzia away za Tanzania hii leo, muonekana nyinyi ndio mmepata matokeo. Kuna timu ambayo haijapata matokeo kule away, akiwa ni away kabisa, Azam FC.
Unajua mwaka huu Daktari Samia Suluhu Hassan kasema tushirikiane. Tushirikiane, tuombeane mema, timu ya Tanzania tufanye vizuri. Kwa ndugu zangu Azam FC, poleni kwa matokeo mliyopata, lakini mmepata goli moja la ugenini. Tunawaombea heri mechi ya marudiano, mje hapa mpambane. Unajua kidogo mama ametupiga break, lakini la sivyo
Tuma salamu kwa last born.
Maombi yataendelea hivi hivi, maombi yataendelea hivi hivi.
Maombi yataendelea kwa timu zote ambazo zinashiriki eh?
Hata tutafanyaje? Mama akashataka familia tupendane. Kwa hiyo tuombee Azam mechi inayofuatia, na wao wakija nyumbani wa perform vizuri.
Bado hamjakanyaga mguu kwenye ligi kuu Tanzania bara, tayari watu wapo kule na wanaongoza, wapo juu pale nambari 1. Labda mchezo wenu unaofuata ama mchezo wenu wa kwanza dhidi ya KMC.
Kwenye ligi huku bwana hatuna wasiwasi kabisa. Kwenye ligi huku hata kama hawa wanaoongoza wangecheza michezo mitano mfululizo wakawa na point 15, utaratibu wanaojua kwamba pale namba 1 kuna mtu atakuja. Na hii tuthibitishe hili ni siku ya Jumatano. Tutakavyoanza hapa na KMC, nyie mtakuwa mashuhuda. Utaona KMC mechi ikiisha tu mtasema hawa waliocheza ligi wote kwenye nafasi yake ndio amecheza leo. Maana ligi sasa hivi kila mtu anaanza kuchukua ubingwa. Umeona Mashujaa nao wataka ndoo, Ihefu nao wataka ndoo, Coast nao wataka ndoo, Coast Singida naye katangaza anataka ndoo.
Singida. Yeah.
Kitayose.
Kimsingi huko ni kujisahau. Sasa watu kama wajisahau watakuwa unawapiga kichwani pap, na KMC ndio watakuwa mfano. Tap, unamkumbusha kupitia wenzake, jamani bingwa ndo anaanza mechi leo. Kwa hiyo Jumatano inshallah tutakuja kuanza pia ligi yetu hapa ya NBC.
Ali, kwa maneno hayo unamaanisha kwamba Jumatano mtatoa tafsiri halisi ya kwamba kila timu ni nzuri kabla haijakutana na Yanga?
Hiyo sio Jumatano. Hata Asas wa Djibouti hawa walivyokuja hapa kwao walikuwa wanajua timu yao nzuri. Ila baada ya mechi ya leo Waarabu wote wameondoka hapa, wanasema Yanga kiboko. Kwa hiyo utaratibu unaendelea. Kila timu yoyote ikitaka kipimo cha timu yake ije dhidi ya Yanga. Mafuadi wako wakiwa wazuri njoo wa test na Young Africans. Beki zako zikiwa nzuri njoo zitest na Yanga. Viungo wako wakiwa wazuri njoo wa test na Yanga. Ukiona unapata shida ya kujua viungo wako wanachezaje, walete hapa kwa Daktari Aucho. Atawatibu hapa. Utaona operations zikifanyika hapa. Watu walikuwa na
Kama siku kadhaa zilizopita nyuma, Kibwana Shomari aliwahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, "Kazini kwangu kuna kazi."
Kazini kwangu kuna kazi. Na nimwambie Kibwana Shomari tumekuelewa.
Eh?
Kwamba
Kibwana aliposti kwamba kazini kwake
kuna kazi
Kuna kazi.
na sisi tumemwelewa.
Umemwelewaje?
Haina maneno mengi.
eh?
Ni Cuba au ni Vietnam?
Tumemwelewa Kibwana, kazini kwako mdogo wangu kuna kazi.
Ah?
Bwana, kazini kwake kuna kazi na tumemwelewa.
Eh.
Namshauri
Na Kibwana, Kibwana sio mtu wa mtu, Kibwana mtu wa kazi wewe. Yaani Kibwana nachompendea yupo kwenye level fulani ya professionalism ya football kabisa, ni mtu ambaye ana weledi mkubwa. Kwanza ana appreciate ambaye yupo kwenye nafasi yake. La kwanza, duniani kote wachezaji unaweza ukawa na ego ya kutaka kushindana, lakini cha kwanza kuna madaraja okay, na appreciate kiwango chake, alafu na kwenda kuongeza juhudi. Msisahau last season hivyo hivyo Kibwana ligi ilivyoanza halikuwa na namba, lakini Kibwana alicheza nusu fainali ya CAF Confederation mechi zote mbili, Yanga na Marumo. Kwa maana yake kweli kazini kwake kuna kazi, lakini Kibwana ni mtu wa kazi, kwa hiyo kazi itafanyika.
Kwa kazi kazi.
Kazi kule itafanyika. Sio mchezo. Unajua yao nyie kama mmefuatilia, itafika siku hapa Gamondi atakuwa anapanga lineup. Namba 2 anaandika yao, namba 7 anaandika yao.
Kwa sababu anacheza
kote atakuwa anaoperate yeye kule. Hakuna maana sasa kama tutafika mechi tunataka tupunguze winga, tuna mastriker wengi. Unaandika tu kwenye lineup namba 2 yao, namba 7 yao. Kikibwa anakuwa ashakuelewa kwamba kule ni moto wa mtu mmoja. Kimbizwa winga na beki wake.
Shukrani.